Na mapya yameibuka tena siku ya leo, unajua na kulikuwa kimya sana kwenye mitandao ya kijamii. Diamond pamoja na mashabiki zake walikuwa kimya kimya kidogo, kulikuwa hakuna story kubwa ambayo ina trend, au sio?
Yeah, of course story kubwa labda ilikuwa siku ya Valentine ambapo wengi walisubiria surprise, si ndivyo?
Yeah.
Ya kwamba bwana tuone Tanasha labda na Diamond wakitoa wimbo au wakivishana pete, lakini yote na yote yakaja kapita, watu wakaanza kuongelea show au sio?
Na vitu kama yeah.
Ya show kule Naivasha tuliona uwepo wa Tanasha. Of course ilikuwa ni vibe kubwa sana na ndio story ambayo ilionekana kutrend na kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa baada ya kutoka kule Naivasha Kenya, unajua baada ya ile show sasa, baada ya kurudi Bongo watu wakawa na maneno mengi, mbona vipi? Unajua Tanasha alionekana kule Kenya kwanza hakuperform, hakupewa nafasi ya kuperform, na ile issue ya Tanasha kutokuperform kwenye stage kule Kenya yawezekana pia ikahusishwa na kitu ambacho tunakuja kukiongelea sasa hivi, unajua.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa mujibu wa story ambazo tuko nazo sasa hivi ni kwamba Mama Diamond amegeuka kuwa mbogo. Yaani Mama Diamond amekuwa mbogo.
Kwa ashikiki.
Mambo hayaendi.
Tunasema kwamba yani wanasema mafahali wawili hawapikiki chungu kimoja, au sio? Yani ndo sawa sana Tanasha pamoja na Mama Diamond, au ni mafahali wawili wasiopikika chungu kimoja.
Pamoja na Mama Diamond. Yani mambo hayaendi kabisa, unaambiwa mambo hayaendi kabisa. Huu ni kwa mujibu wa umbea, si ndivyo? Ni kwa mujibu wa umbea ambao upo mitandaoni kwamba Mama Diamond pamoja na Tanasha mambo sio mambo.
Mambo sio shwari, moto unawaka.
Mambo sio mambo kwa sababu unajua kulikuwa na story mwanzo walisema kwamba kulikuwa na story kwamba Diamond kamsusa mtoto kwa Tanasha na vitu kama hivyo. Wakenya wakasema Tanasha si urudi Kenya. Yaani
Kuna comment moja hivi nilisoma, mwanamke fulani hivi alisema kwamba yani hatutaki Diamond Platnumz ampige matukio Tanasha.
Yeah.
Sisi sio kama wale Waganda. Akasema kwamba na mkifanya hicho kitu tutamlea mtoto wetu, mtakuwa mnamuonea kwenye picha tu kama ambavyo mnawaona watoto wa Zari Instagram.
Unajua hicho inawezekana, lakini story kubwa sasa hivi bwana, siku ya leo story ambayo iko hot mitandaoni kwa mujibu wa wambea ni kwamba Mama Diamond pamoja na Diamond mambo sio mambo.
Mambo sio shwari.
Yaani sasa hivi unaambiwa hawaongei, mama na mtoto, Mama Diamond na Diamond hawaongei, hawaongei kisa
Mama na mtoto huyo. Lakini naona Mama Diamond anamposti mtoto wake au ni maisha kwenye mitandao.
ni kawaida unajua mitandaoni huko, lakini kwa mujibu wa wambea ambao wao wanajua siri za ndani, unajua yani wao bila umbea mambo hayaendi, yani chakula hakishuki.
Ndani ndani kule.
Unajua wambea bwana, chakula kinakaba, mambo hayaendi kwa sababu umbea.
Chakula kinakaba.
Yani wanataka kujua kwamba Diamond kule vipi, Tanasha vipi, Mama Diamond huko, unajua.
Yeah.
Sasa story ambayo iko mitandaoni kwamba Tanasha Mama Diamond pamoja na Diamond siku leo ni siku, ni wiki imepita. Yani tangu Jumanne ya wiki iliyopita, tangu Jumanne ya wiki iliyopita hadi leo Mama Diamond pamoja na Diamond hawaongei, hakuna kupigiana simu. Sababu kubwa Tanasha.
Utafiti huo.
Kwa mujibu wa wambea.
Wanaoingia mpaka uvunguni.
Wamechokonoa, wameleta umbea na sisi tukaona isiwe kesi, acha sisi tukusogezea umbea kama ulivyo. Kwamba bwana Tanasha amesababisha yote haya. Kikubwa ni nini? Tunajua kwenye EP ya Tanasha Donna kuna nyimbo ya Diamond kafanya na Tanasha.
Inaitwa Gere.
Nyimbo hiyo sasa
Kuna tumistari fulani hivi twa kimapenzi, mimi nishawahi kukariri kamstari kamoja kanasema kwamba ukiamka asubuhi niamsha na kimoko.
umeona sasa. Koni ngoma fulani hivi kali. Sasa kikubwa kama unakumbuka Mama Diamond mwanzo, kama unakumbuka kipindi mfano Diamond alikuwa anataka kuanzisha management ya WCB, alimwambia kwamba subiri.
Yeah.
Subiri kwanza wewe mwenyewe mpaka ujiweze.
Bado jiwezi.
Bado ujiwezi, subiri kwanza.
Hayo ni maneno ya Sallam SK kwenye interview moja hivi alikuwa anafanyiwa na DZM online. Aliweza kusema kwamba Mama Diamond alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimshauri Diamond asifungue management kwa haraka. Record label ile asiwe nayo kwa haraka kwa sababu bado hajiwezi.
Alimwambia kwamba subiri kwanza, wewe bado nguvu yako haijatosha. Subiri.
Kama mzazi.
Mzazi. Na Diamond huwa anafuata kitu ambacho anamwambia Mama Diamond siku zote.
Yani wanasema vitu vingi ambavyo unamwona Diamond anavifanya, yani lazima kuna neno la mamake.
Kabisa. Unajua ndo maana hata sasa hivi unajua ndo maana hata ukiangalia Diamond anampenda sana Hamisa Mobetto.
Kweli.
Lakini Diamond na Hamisa yani hawakai pamoja kwa sababu unakuta Mama Dangote hamtaki Hamisa.
Kweli.
Kwa hiyo Diamond anamsikiliza Mama sana.
Mama. Sana.
Ndio maana hata ukiangalia mitandaoni watu wanamsema sana Mama Diamond kwamba Mama Diamond anasababisha yani mtoto wake hata anashindwa kuoa na vitu kama hivyo, kwa sababu mwanamke akimpata mwanamke ambaye anampenda
anamfinyia vijembe.
Mama Diamond hamtaki.
Matukio.
Mwanzo alikuwa anampenda sana Zari, unajua, lakini baada Sana.
Sana, Ziliiva sana, Kutokana na kwamba kwanza alimpatia ujukuu, yani ziliiva, unajua kuiva, yani waliivana wale, lakini sasa hivi hawapatani.
Asiende kwa sababu Mama Diamond, Diamond amemwambia mama kwamba wewe ukionekana uko karibu na Zari, yeye Diamond ndo anaonekana kwamba yeye ni mbaya.
Hicho kitu nakubali. Na Millard Ayo alishawahi kufanya naye interview Zari. Zari akaweza kusema kwamba yeye binafsi kipindi ameachana na Diamond, mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye sana akiamka asubuhi, mchana, jioni ni Mama Diamond.
Kabisa, yeah. Kitu kama hicho. Sasa tunarudi kwenye ile issue kwamba Mama Diamond alimwambia Diamond usianzishe management kwa sababu hujatosheleza nguvu mpaka pale ambako akaona kabisa kwamba sasa iko sawa, ndio akamwambia sasa unaweza ukaanza ku manage.
Sawa.
Unajua? Sasa tunarudi kwenye issue ya Tanasha. Tanasha yuko vipi? Tanasha baada ya kufanya nyimbo kwenye EP ya kwake ambayo amefanya na Diamond ile nyimbo, si ndivyo?
Gere.
Nyimbo sasa ile nyimbo haitoki kwa sababu Mama Diamond anataka kwamba Tanasha management yake imlipe pesa Diamond ndio ile nyimbo iweze kutoka. Yaani Mama Diamond anataka mtoto wake alipwe pesa kwa sababu ile Diamond si ni brandi. Ili
Na Diamond kashiriki kwenye huo wimbo.
Diamond pale kashirikiana, nyimbo ni ya Tanasha na Diamond. Ili nyimbo itoke inabidi Diamond afanyeje?
Alipwe.
Alipwe pesa. Kwa hiyo issue ya Diamond kulipwa pesa na Diamond pale anajua kwamba yule ni mpenzi wake. Unajua ukiwa na mpenzi wako unaweza
Alafu unamlipisha.
Unampa chochote. Unajua mpenzi ni kwamba mtu unashare naye kila kitu.
Wanasema mpenzi ni mtu ambaye unaongea naye huna nguo.
Unaongea naye chochote, yani unafanya naye chochote, yani mpenzi huyo unampa chochote. Bora wewe ubaki na njaa lakini yeye ale kwa sababu una mapenzi naye.
ale,
Sasa Diamond anampenda Tanasha, anataka atoe nyimbo. Tanasha ile nyimbo yake itoke ambayo amefanya na Diamond, lakini mama hataki. Na amesema hivi kwa mujibu wa Wambea, Mbea mmoja hivi ametoa nukuu. Amesema Mama Diamond amesema kwa maneno yake, amenukuu akasema kama Diamond, kama Tanasha, kama Diamond ataruhusu hii nyimbo itatoka.
itoke,
Yani Tanasha atoe hii nyimbo ambayo amefanya na Diamond. Yani hii nyimbo ya Tanasha na Diamond ikitoka bila Diamond kulipwa pesa, yani hataongea na Diamond hadi kufa kwake.
Wambea wana mambo, yani Yani wambea, unajua wambea wana mambo.
mambo ni mazito haya.
Yani mtu anasema mpaka kifo chake.
Yani hiyo ni nukuu ya Mbea. Mbea ameleta nukuu. Na ameandika kwa Kiingereza kwamba amequote. Kwamba quote ya Mama Diamond ni kwamba Mama Diamond amesema nyimbo ya Tanasha na Diamond kama itatoka bila Diamond kulipwa pesa.
Wasiongee na Diamond.
Bila kulipwa pesa na management ya Tanasha, yani yeye hataongea na Diamond hadi kufa kwake.
Wimbo huo.
Wimbo wa Tanasha. Wimbo ambao upo kwenye EP Ya Tanasha hiyo.
ya Tanasha. Unajua ngoma zote kama vile zimeshatoka lakini hiyo ngoma haitoki.
Ngoma zimetoka lakini hii ngoma imekuwa nzito.
Na watu wanasema kwamba ilikuwa itoke siku ya Valentine kwa sababu ni wimbo wa wapendanao lakini haujatoka. Sababu ni nini?
Ni hivyo. Sasa unaambiwa sasa hivi Diamond pamoja na Mama Diamond na mama yake hawaongei tangu Jumanne ya wiki iliyopita. Leo imekata wiki, hawaongei, hawatumiani meseji kisa Tanasha. Tanasha naye yuko Kenya. Najua Na siku ile unakumbuka kwamba alipoenda kule Naivasha Kenya, Diamond yuko karibu na Tanasha.
yuko busy na mambo yake.
Sasa mama huko haongei naye. Yaani connection kwa mama imekata, imeunganisha kwa Tanasha. Mambo makubwa haya.
Makubwa.
Mambo makubwa haya, wambea haya mambo ni makubwa sana. Sasa kwenye komenti watu wanasema kwani huyu mama vipi? Kuna mwingine akasema kwamba mi hata kama ni yeye pia angeng'ang'ania kwa sababu Diamond na Tanasha, Tanasha si ana management yake, imlipe pesa Diamond. Huyu ni mtu mmoja kwenye comment. Sasa sijui kama ni Team Zari yule. Mwingine akasema kwamba hii issue inaonekana iko sawa, Mama Diamond yuko sawa, brand ya Diamond ni kubwa, hawezi kutumia hivi hivi brand ya Diamond, inabidi atoe naye amlipe kama kawaida. Mwingine anasema kwamba mama huyu ana roho mbaya sana kama karoti. Yaani kila mtu anazungumza lake.
Watu wamepandwa na kichaa baada ya kusikia hivyo.
Watu kila mtu anazungumza lake, mambo ni moto, mambo ni hivi.
Moto unawaka.
Mambo ni moto, yani kwamba mambo yanazidi kuwa moto kwa sababu Mama Diamond connection na Diamond imekata. Na kama ikitoka hiyo nyimbo, amesema nukuu ya Mbea, tumenukuu kutoka kwa Mbea mmoja kwamba hii nyimbo ikitoka, Mama Diamond amesema hataongea na Diamond mpaka kufa.
Kwa hiyo kumbe mimi kitu ambacho nimekifahamu hapa ni kwamba huu wimbo kutoka itakuwa ni kazi.
Mtihani. Yaani huu ni mtihani.
Ngoma inaweza kafutwa juu kwa juu.
Ngoma hii inaweza ikaendelea kukaa maabara. Library.
Mambo ni mengi sana.
Mpaka tunachanganya mambo bwana. Nyimbo inaweza ikaendelea kukaa, tusikilizie tuone vipi Diamond itakuwa vipi. Lakini ndo kama hivyo, inasemekana Mama Diamond amekaza. Mama Diamond na Tanasha tunajua kama hazipandagi hivi.
Ya, ni story ambazo aga zipo sana kwamba Mama Diamond yani haziivi kabisa na Tanasha.
Ndo hivyo, lakini nyepesi ambayo tumekusogezea ni hiyo kama update kwamba Mama Diamond pamoja na Diamond kwa sasa hivi kwa mujibu wa Wambea Tumekuletea na nukuu kwamba ni wiki sasa imepita hawaongee na mtoto wake.
haziivi.
Tunasikilizia tuone vipi sasa. Kama atakuwa anaongea naye basi arekodi hata video wakiwa pamoja tuone Wambea wakose cha kuongea, au sio?
Bwana, dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nao. Chao.